Niko na HASHIM Ibwe, semaji lenye fedha kutoka Azam FC, akinijuza hapa Yannick Bangala, jambo liko pale pale. Kulikuwa na taarifa mwanzoni kwamba Yannick Bangala hatocheza mechi hii, lakini HASHIM Ibwe ananijuza kwamba sasa hivi ni 60% Yannick Bangala atakuwepo katika mchezo wa hapo kesho, kwa sababu kwa upande wa madaktari wametoa taarifa hiyo kwamba 60% anaweza kupatikana mechi ya kesho. Lakini kwanza, HASHIM Ibwe, nataka tuanze maandalizi kiujumla ya timu ya Azam FC na leo mkimtangaza Isa Ndala.
Kikosi chetu kimefika Tanga jana tarehe 7 na ilikuwa ni majira ya jioni saa 12. Tukapumzika Tanga, tukafanya mazoezi leo ikiwa ni siku ya mwisho na tukiwa kwenye hali nzuri, tukiwa tumesafiri na wachezaji wetu wote muhimu ambao wanahusika na timu yetu isipokuwa Isa Ndala ambaye leo kama ambavyo watu wameona taarifa kutoka sehemu mbalimbali, tumeripoti na tumethibitisha wenyewe kwamba anakwenda kujiunga na KMC kwa mkopo wa mwaka mmoja, atawatumikia ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo tuna mahusiano nao mazuri. Msimu huu amevuna baadhi ya wachezaji kutoka kwenye kikosi chetu kama Tetsi, Twalib, wao watu wote wako huko kwa ajili ya kuendelea kujisharpen ili wakirejea kwetu wawe ni wachezaji ambao tunakwenda kuwatumainia. Sasa hao ni ngazi ya vijana, lakini kwa Isa Aliyu Ndala yeye anajiunga nao kwa mkopo wa mwaka mmoja na ni kutoka kwetu, ni habari ambayo ni legit kabisa. Lakini kwa upande wa timu ambayo iko Tanga, kila mtu yuko vizuri, kila mtu yuko sawa, wanachosubiri ni kuona tu mchezo unamalizika vipi.
Lakini wewe upo, ulikuwa na timu tangu kwenye kambi, unaonaje hali ya wachezaji kuitaka mechi ambayo inakuwa ya kwanza, lakini inakuwa ni moja ya mechi ngumu kwa sababu tunafahamu rekodi ya Yanga katika msimu uliopita?
Well, kuhusu rekodi ya Yanga pengine kwenye mechi zilizopita sio jambo ambalo linatusumbua sana vichwa. Kikubwa zaidi ni namna ambavyo wachezaji wetu watachukua kile ambacho walikivuna kutoka kwa mwalimu na benchi lake la ufundi, kuanzia amekabidhiwa timu mpaka hapa ambako tumefika sasa hivi. Zaidi tuna focus na huu mchezo wa kesho kwa sababu tunajua kosa lolote ambalo tutalifanya litatugharimu, lakini namna ambavyo tutakuwa bora ndio kitu pekee ambacho kitatutengeneza kuelekea mchezo wa fainali. Kwa hiyo focus yetu zaidi iko hapo. Wachezaji wana hamu sana na mechi, wanatamani kucheza ili kushowcase kwenye mashindano halisi kile ambacho mwalimu amewaandaa nacho kwenye pre-season. Kama ambavyo unajua na kukumbuka kwamba tulicheza mechi nyingi ambazo ni za timu hadhi ya CAF Champions League. Kwa hiyo kama tulicheza nao hao tukawafunga na tukiwa kwenye intensity nzuri, lakini pia kwa kubadilisha badilisha vikosi, wakati huu mwalimu anakutana na timu ambayo ni ya ligi husika tunayocheza, ni mashindano husika ya taifa ambalo tunatoka, lakini tayari atakuwa na first 11 kutokana na vile ambavyo imeprove kwenye uwanja wa mazoezi. Na swala la first 11 kwa mwalimu wetu ni yule ambaye ana prove kwake kwamba anastahili kuwa kwenye kikosi chake kinachoanza na sio mazoea kama ambavyo imekuwa. Ijapokuwa pia ni mwalimu ambaye anaishi kwenye falsafa ya kwamba the winning team never changes.
HASHIM Ibwe, tumemwona Yannick Bangala akifanya mazoezi peke yake huko Tanga. Imetupa maswali kwamba amesafiri tu na timu, asikae peke yake Dar es Salaam, haipo katika mipango ya timu, ama yale tuliyoona ni mazoezi maalum tu ya Yannick Bangala kuelekea mechi ya kesho.
Jana kuja leo, Yannick alikuwa na asilimia 60 mpaka 40 za kucheza mechi ya kesho. 60 kuto kucheza, 40 kucheza. Lakini leo imekuwa vice versa. Yannick anaweza akawa na asilimia 60 za kucheza mechi ya kesho dhidi ya 40 za kuto kucheza. Japokuwa daktari wetu ameomba aendelee kumtazama zaidi, ikibidi mchezo huu upite, tusubiri kuona tarehe 13 atakuwa kwenye hali gani zaidi, kwa sababu kama unavyojua, kwanza hakufanya pre-season na timu yetu.
No.
Alikuwa ni mchezaji ambaye anafanya programu zake kama ambavyo tunajua kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kujitunza vizuri, lakini baada ya kujiunga na sisi kwenye mwendelezo wa mazoezi alipata jeraha dogo ambalo linamfanya awe yuko na fiziki wetu kwa muda kidogo, angalau wa siku 3 mpaka 5, ndio makadirio ambayo tulikuwa nayo awali. Lakini kutoka hapo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza mechi yoyote kuanzia kesho au hiyo mechi ya tarehe 13. Lakini mwalimu pamoja na daktari wameomba kama tumpe muda kidogo, tusubirie mechi ya tarehe 13, mechi ya tarehe 9 iwe ina hatihati bado. Bado pia tunaweza kuwa surprise watu na wakamuona kwenye kikosi kwenye mchezo wa kesho.
Kwa upande wa Yanga hapa niko na CPA Haji Mfikirwa, huyu ni mkurugenzi wa wanachama mashabiki wa timu ya Yanga. Shughuli Haji Mfikirwa ipo mbele yenu nyinyi viongozi, mmejiandaaje kuwapa raha wananchi, maana hii ni mechi muhimu kwelikweli dhidi ya Azam ambayo imeimarika kwelikweli msimu huu.
Matumaini kwa Yanga ni jambo la kawaida na ni haki yao kuwa na matumaini hayo, kwa sababu sisi kama klabu lengo letu ni kuendeleza kile ambacho tumekifanya mwaka jana na kupata zaidi ya hicho. Na ukitaka kuona zaidi ya hiko ni kipi, maana yake lazima kwanza uretain kile ulichokishinda mwaka jana, na pale ambapo kuweza kushinda basi uweze ukashinda. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya mwaka jana, na hayo ni malengo ya kila mwana Yanga. Sasa sisi kama viongozi tumejipanga namna gani? Kama mnavyoona uongozi wa juu chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa klabu wamefanya kazi kubwa ya kusajili wachezaji wazuri, kuziba mapengo yale ambayo yalikuwa yanahitajika, kufanya replacement ya wachezaji ambao wameondoka, lakini kuboresha katika maeneo ambayo yalihitaji uboreshaji. Ni usajili ambao umefanywa kwa makini sana kama ilivyokuwa kawaida yetu, na kila mwana Yanga anaweza akathibitisha jambo hilo. Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa la kwanza ambalo limefanyika, kusajili timu nzuri, lakini sio timu kwa maana wachezaji peke yake, lakini benchi la ufundi kama unavyofahamu, kocha wetu alitupa mafanikio makubwa katika historia ya klabu yetu. Aliondoka kwenye klabu yetu, kwa hiyo ilibidi tupate mwalimu mwingine ambaye ana viwango au na haiba yenye kufanana naye, na hilo pia viongozi wametekeleza. Kwa hiyo tumejenga timu kwa maana ya wachezaji, lakini tumejenga timu kwa maana ya technical bench, na kazi hiyo imefanyika kwa ustadi wa hali ya juu, na wanayanga waliokuwa wengi wameiona timu yao na wameridhika nayo. Kwa hiyo hiyo hatua imefanyika. Hatua ya pili sasa tunaenda kwenye mashindano. Kazi ya uongozi ni kuiandaa timu kwenda kwenye mashindano, kuhakikisha kwamba kila kinachohitajika kinapatikana, na hivi tunavyozungumza timu iliwasili jana jijini Tanga tayari kwa ajili ya mashindano hayo. Sisi ndio mabingwa watetezi wa ngao hii ya jamii, na lengo letu ni kwamba tutapambana mpaka dakika ya mwisho kwa kila uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunatetea ngao yetu na itupe mwanzo mzuri kuelekea katika msimu wa kimashindano. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga tuendelee kuwa kwa pamoja, tuiombee timu yetu, lakini tufanye wajibu wetu. Sisi kama viongozi tumetekeleza wajibu wetu chini ya kiongozi wetu mkuu, rais wa klabu. Wachezaji nao wataenda kutimiza wajibu wao. Sasa kwetu sisi washabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga tutimize wajibu wetu. Wajibu na wa kwanza ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao ni wanachama wanaendelea kulipa ada zao za kuwa wanachama kwa msimu huu wa 2023 2024. Wale ambao bado ni wapenzi hawajawa wanachama ama washabiki, basi wachukue fursa hiyo kujisajili rasmi kupitia katika njia zetu mbalimbali za kujisajili, kwa maana ya kupitia benki ya NMB na benki ya CRDB, lakini pia vile vile kupitia KNET. Waendelee kujisajili kwa sababu wanapojisajili na kulipa ada wanaongeza wanaipa fursa klabu kuwa na rasilimali muhimu kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake. Lakini namna nyingine ya kufanya pia ni kwenda kuisupport timu na kwenda kucheza. Wachezaji hawa wanahitaji kuwaona washabiki wao. Wachezaji hawa wanafanya kazi kwa nafsi zao binafsi, kwa timu zao, lakini pia kwa ajili ya kuwafurahisha washabiki. Kwa wale ambao wanawafanyia kazi wangefurahi kuwaona uwanjani. Kwa hiyo niwasihi mashabiki, hususan wa mashabiki ambao wako jijini Tanga na maeneo ya karibu, wajitokeze kwa wingi siku ya kesho timu yetu inapocheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Azam, kwa ajili ya kuenda kuwapa support kubwa na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi hiyo. Kama tunavyofahamu, mechi yetu na Azam haijawahi kuwa mechi rahisi, haijawahi kuwa mechi ngumu wakati wote, na mnajua tuna mambo mengi sana yametokea kati yetu sisi na Azam. Kwa hiyo sisi lazima tuendelee kwenda kuclaim ule ukubwa wetu na tuhakikishe kwamba tunashinda mechi hiyo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wajitokeze kwa wingi sana kwenda kuisupport timu yao iweze kupata ushindi na tuende katika mechi ya fainali ambapo naamini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ushindi na kurudi na ngao ya jamii.